Ndugu waandishi wa habari, ni kama tulivyokuwa tumewajulisha kwamba kutakuwa na uzinduzi rasmi wa bodi ya wakurugenzi wa Air Tanzania, na hii inafanyika baada ya Mheshimiwa Rais kuchagua au kuteua mwenyekiti mpya wa bodi ambaye ni Profesa Neema Moli, lakini na wajumbe 6 wa bodi ambao wanateuliwa na Mheshimiwa Waziri kukamilika kwa uteuzi wao. Sasa leo Mheshimiwa Waziri alikuwa amekuja kuizindua rasmi bodi ili ianze kazi yake kama bodi mpya ya ATCL. La muhimu ambalo nilisema katika utangulizi ni kuonyesha tunakwenda wapi. Cha kwanza ilikuwa kwamba tulikuwa na kipindi cha miaka 5 toka tumeanza utekelezaji wa huu mkakati au mpango wa kuifufua ATCL, na tulilenga zaidi kwenye kuhakikisha tunapata miundo wezeshi migumu na rahisi au soft and hard infrastructure kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shirika linafanya biashara, shirika linaingia katika soko liwe la ndani na soko la nje, na kuonyesha kwamba sasa tunakwenda zaidi katika kujenga ushindani wetu, nguvu ya ushindani. Ndio tumepanuka sana na tunaendelea kupanuka katika soko la nje, hivyo kuhakikisha kwa kweli tuna uwezo wa kushindana. Hivi vitu ambavyo vitatuwezesha sisi tushindane na mtu yeyote anayejua soko la anga anajua unapokuwa katika usafiri wa anga ushindani uko katika aina mbili, ile competitive advantage, huduma yako na uwezo wa watu kupata tiketi zako, yani gharama zako ziwe za chini. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ilikuwa ujumbe wa management kwa Mheshimiwa Waziri. Nafikiri niwe mkweli kwamba mpaka sasa hivi hiyo ruti yetu mpya ya Dodoma, ya Dar es Salaam Dodoma Mwanza, tupo peke yetu ndio tunaotoa na imepokelewa vizuri sana. Nafikiri ule muda tuliowapa wateja wetu unaendana na matakwa yao, lakini bado tutaendelea kuwasikiliza wanataka nini na kuangalia uwezo wetu katika vitendea kazi kama vina uwezo wa kukidhi au matakwa, lakini kwa kifupi inafanya vizuri.